Yetu Mungu wa mbinguni, asante kwa kuwa umeshuka katikati yetu. Asante kwa kututembelea katika wiki nzima. Asante kwa ajili ya mkono wako ulionyoshwa kutusaidia. Asante kwa ajili ya fadhili zako ambazo ni mpya kila siku. Ndiwe peke yako unastahili utukufu, ndiwe peke yako unastahili kutukuzwa, ndiwe peke yako unastahili kuinuliwa. Ndiye Mungu unayetenda kazi asizoweza kutenda mtu yoyote. Ni Mungu unayeponya, ni Mungu unayeokoa, ni Mungu unayeuisha, ni Mungu unayetuazia aliyo mema, ni Bwana unayetuinua, ni Mungu unayetusaidia. Tunakutukuza katika Kristo Yesu, tunakuinua katika Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, mwalimu wetu unayetufundisha, mwalimu wetu unayetusaidia. Pasipo asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umempa neema ya kufuatilia ujumbe huu kwa namna yoyote. E Baba wa milele, ambapo sauti na picha hizi zimefikika, e Mungu ukatende, e Bwana ukatende, e Bwana ukaonekane kwa ajili yako mwenyewe, ndipo tunapoharibu kila aina za adui katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba utukuzwe, Mungu inuliwe, nitumie kama upendavyo kwa ajili yako mwenyewe. Asante Mungu wa milele, asante Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo tunajiweka chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Bwana wa mavuno wakati wa masika, naam Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Kwamba muombeni Bwana wakati wa masika, muombeni Bwana kwa majira yake. Unapokuwa tayari umetengeneza mbingu zako zimefunguliwa, kwa sababu umeenda mbele za Bwana kwa sadaka yako. Sasa anasema omba, omba ili mvua inyeshe, maana mbingu zimefunguka. Omba, chukua kitendo cha imani, omba. Na Mungu anasema atanyesha manyunyu, hata isi atapewa kila mtu atapewa nyasi kondeni. Konde ni nini? Shughuli yake ya kiuchumi. Bwana asifiwe. Na Mungu anapokufanikisha huwa anakufanikisha zaidi ya uhitaji wako. Atakupa vitu usivyovihitaji ili viweze kutumika katika ufalme wa Mungu, uweze kuwagaia na wengine, uweze kusapoti Injili, uweze kupeleka neno la Bwana, uweze kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele. Hatakupa vitu vinavyokutosha. Ukiona amekupa vinavyokutosha, huyo sio Mungu. Mungu anakupa vitu vinavyozidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu gani kinatokea mvua zinaponyesha? Matokeo ya madirisha ya kufunguka ni nini? Yoeli 2:21 mpaka 27. Andika Yoeli 2:21 mpaka 27. Anasema, e nchi usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake. Mtini na mzabibu itatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa nyinyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza, na sakafu za kupepeta zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu na jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana katika Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Hivi ndivyo itakavyokuwa Mungu anaponyesha mvua yake, kwamba hautatahayari kamwe. Kila kitu kitaitika, kila utakachofanya kitafanikiwa. Ndivyo.
Biblia inavyosema katika Zaburi ya kwanza kwamba chochote utakachofanya kitafanikiwa, kwa sababu umesikia sauti ya Bwana, umenenda katika njia za Bwana, haujakaa katika baraza la wenye mizaa. Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu akisimama upande na wewe, upande wako kuna utoshelevu wa kimungu, uko utoshelevu wa kimungu. Uchumi wako hautategemea mazingira, utategemea neno la Bwana. Alafu anasema ndipo utakapomfurahia Bwana, alafu atarejesha ile miaka iliyoliwa na nzige na madumadu. Haijalishi hali mbaya ulizopitia, haijalishi miaka uliyoteseka, saa imefika ile miaka uliyoteseka utarejeshewa miaka ya furaha. Anaweza akafupisha muda, akakuvusha kwa spidi, haijalishi mazingira uliyo nayo, saa imefika. Anasema ufurahie Bwana, ufurahie uweza wake, ufurahie kuinuliwa na Bwana. Bora uinuliwe na Mungu, hakuna atakayekushusha. Akikuinua mtu, siku nyingine anabadilisha mawazo, anaweza akakushusha. Oh, lakini Bwana akikuinua hakuna atakayekushusha. Shangilie Mungu aliye hai. Alafu anasema ndipo utakapomhimidi Bwana, ndipo utakapojua kwamba yeye ni Bwana. Utajuaje kama yeye ni Bwana kama unaishi maisha ya shida, kama una furaha moyoni? Anataka ujue kwamba yeye ni Bwana. Haleluya! Hii mvua ni mvua ya rohoni, ni mvua ya rohoni, ni mvua ya rohoni. Wakorintho wa kwanza 1:24, bali kwa hao waitwao Wayahudi na kwa Yunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Mvua inaponyesha, maana yake Yesu anakuwa hekima ya Mungu, anakuwa nguvu ya Mungu kwako. Zile roho saba za Mungu zinatenda kazi pamoja nawe. Isaya 11 mstari wa pili. Isaya 11 mstari wa pili. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Hizi roho saba, pepo nne za Mungu zitatenda kazi pamoja na wewe. Kwa kufungua madirisha ya mbinguni, Mungu hunyesha hekima na nguvu. Hunyesha hekima. Hekima ni uwezo wa Mungu ndani ya mtu unaomwezesha kuona jambo la kufanya kwa wakati ili afanikiwe. Itakuwezesha kuona jambo la kufanya kwa wakati ili ufanikiwe. Hekima na nguvu itakuwezesha kulitekeleza. Hekima inakupa kuona, nguvu inakupa kutekeleza. Isaya 11:2, roho saba za Mungu. Roho ya Bwana atakuwa juu yako, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Unapoenda mbele zako na sadaka, Mungu anaachilia ufahamu, anakupa na nguvu ya kutekeleza ule ufahamu, anakupa wazo la kibiashara ili kwamba uweze kufanikiwa. Utoaji wako unafungulia mvua ya mawazo ya kimungu katika maisha yako. Mungu anapotenda kazi na wewe, tayari ataanza kukupa wazo. Hii ndio siri ya kufanikishwa na Mungu. Utapewa wazo la biashara ambalo wengine wataona la kijinga, lakini once mara utakapolifanyia kazi litaenda na kufurika. Ile biashara itakuwa na kufurika na watu watashangaa. Utatoka katika mazingira ambayo kutegemea, ili mradi umesikia kutoka kwa Mungu, amekupa wazo ndani. Unahitaji. Mimi sijajua kama wewe ni wangapi wafanya biashara, kama umewahi kukaa kwenda mbele za Bwana kamwambia Mungu, naomba wazo, naomba wazo, naomba wazo, alafu ukaachilia na sadaka yako. Ni wazo moja tu nahitaji la Mungu, na kwa sababu Mungu amesema nyuma kuna malaika, kuna nguvu za Mungu, kuna uwezo wa Mungu ambao unasapoti hilo wazo. Kwa hiyo chochote, hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna yeyote ambaye anaweza akakuzuia, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Chochote kitakachosimama kinyume na wewe kitaanguka kwa ajili yako. Mungu yuko tayari hata kufukuza wafanyabiashara wengine kwa ajili yako. Wanaondoka, wanaondoka kwa ajili yako, kwa sababu umefanya agano na Mungu. Yeye anachojali ni agano. Bwana asifiwe. Ule utoaji wako wa kimungu wa kumtii Mungu utaachilia maelekezo ya kimungu, divine direction.
ambayo itakusaidia katika maisha yako. Sasa sijui unapotoa unategemea nini? Sawa, Mungu anaweza akakupa pesa kwa namna ya kimiujiza, lakini anaweza akakupa wazo. Mara nyingi anakupa wazo, pia anakuunganisha na watu. Kati ya hatima yako na wewe anahitajika mtu mmoja tu, mtu mmoja tu ambaye anabadilisha maisha yako, ambaye atakupa kitu cha kukuvusha. Uhitaji kumtafuta, wewe tii agano, mtii Mungu, atakuja mwenyewe. Atatumia kila kitu, atatumia watu, atatumia vitu, atakuconnect. Mjini tunahitaji connection. Bwana asifiwe. Tafuta connection za kimungu. Mungu akuinulie watu ambao ni wa kimungu, sio matapeli, watu watakao kuumiza. Atainua watu wanaompenda Mungu, watu ambao hata kama hawampendi Mungu watafanya cha Mungu, watalazimishwa na madhabahu. Bwana asifiwe. Mwisho, kabla ya maombi niseme hivi, Wafilipi 4:19, na Mungu wangu atawajalizeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Yesu Kristo. Mungu atakujaliza kila unachohitaji. Naona Mungu akikujaliza kila unachohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bado umepata ufunuo katika utukufu ndani ya Kristo. Kanuni ya kufanikiwa ni nini? Ni moja tu ambayo alisema Yesu, Mathayo 6:33. Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ukitafuta kwanza ufalme wa Mungu, ukitafuta kwanza haki ya Mungu, Biblia inasema mengine yote utazidishiwa. Hii ndiyo kanuni ya kufanikiwa. Ukitafuta kwanza Yesu atukuzwe, uwe na uhakika kwamba mengine utazidishiwa. Usitafute ufalme wa Mungu na haki yake ili uzidishiwe mengine. Biblia haijasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake ili mzidishiwe mengine. Amesema kwamba ukiutafuta huo ufalme, upande wa Mungu ni mwaminifu, atazidisha. Hutafuti ili uzidishiwe, unatafuta kwa sababu ufalme ni muhimu. Umeelewa? Ndio maana Yesu alipokuja aliponya, aliokoa, alisaidia watu, lakini agenda yake ni ufalme. Ufalme wa Mungu ukiwa na wewe una kila kitu, kwa sababu ule ufalme unakuja na full package. Tafuta kwanza ufalme, mengine kuzidishiwa Mungu ameahidi ni lazima, na uwe na uhakika na matarajio ya kuzidishwa. Tuna watu katika kanisa wanakuja, wanaomba, wanaondoka, hawana tumaini, hawana uhakika kwamba Mungu atawazidishia biashara yao, wananenea mabaya. Mimi sijui lini mtaji wangu utakuwa, yaani hali mbaya. Tangu leo ni marufuku kusema hali mbaya. Mbaya lazima, na uwe na uhakika na matarajio ya kuzidishwa. Tuna watu katika kanisa wanakuja, wanaomba, wanaondoka, hawana tumaini, hawana uhakika kwamba Mungu atawazidishia biashara yao, wananenea mabaya. Mimi sijui lini mtaji wangu utakuwa, yaani hali mbaya. Tangu leo ni marufuku kusema hali mbaya. Mbaya kwao, sio kwako. Hata kama inaonekana mbaya kwa macho ya damu na nyama, unajua katika roho ni njema. Na ukitamkia kwamba mimi biashara yangu ni njema, itakuwa njema, kwa sababu neno lako linaumba. Kinywa chako kina uwezo wa kuumba. Wewe ni mtoto wa Mungu. Tabia ya Mungu akisema kitu kinaumbika. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, una ile mbegu ya Mungu ndani. Elewa mtu wa Mungu, ukisema jambo linaumbika. Ukisema biashara yangu haiendi, haitaenda. Ukisema itaenda, inaenda. Kinywa chako kinabadilisha, kwa sababu ni ukiri wa imani. Unakiri agano la Mungu kwamba Mungu amesema nitabarikiwa, kwa hiyo ninatangaza mambo yangu yamekwenda vizuri, na yatakuwa hivyo.
Sasa wewe unaloga biashara yako kwa maneno. Mungu anataka kuachilia nguvu, akikuta kuna neno linamzuia. Amesema mwenyewe. Amesema mwenyewe hatafanikiwa. Unamfanikishaje? Yule adui anasimama kukushtaki. Haleluya. Leo natamani tuombe. Tamani kuomba Mungu akufunulie, akupe ufahamu, hekima ya kimungu, akupe kujua unachotakiwa kufanya cha Mungu ili utoke katika maisha. Tunataka tuombe Mungu afungue mbingu, akumbuke rehema, akumbuke fadhili. Hebu funika macho kwanza, tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwaminifu, asante kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo Bwana umelituma kwetu. Asante kwa ajili ya ufahamu ambao umeachilia ndani yetu. Asante kwa ajili ya ufunuo ambao umeachilia ndani ya kila mmoja. Na kusihi Bwana wa mabwana, asiwepo mmoja asiyekuona. Lithibitishe neno lako kwa dalili za roho na za nguvu. Lithibitishe neno lako kwa ishara na maajabu. Ukatende miujiza ya kiuchumi, ukatende miujiza ya kifedha, ukatende miujiza ya kibiashara katikati ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu aliye hai ambaye utawezesha jambo hili kufanikiwa. Asante kwa ajili ya maisha mapya, asante kwa maana zile ile miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na torota imekwenda kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya majira mapya, ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Naomba usimame. Saidia. Ninaamuru upokee ufahamu wa kimungu. Ninaamuru chochote kinachozuia mafanikio yako kiharibike kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uwezesho wa kimungu. Pokea uwezo wa kimungu. Macho yako yatiwe nuru. Uwezo wa Mungu ukufunike. Ufanikiwe katika biashara yako. Ufanikiwe katika ofisi yako. Ufanikiwe katika familia yako. Ufanikiwe katika kila unachofanya. Nyosha mikono yako. Ninaachilia nguvu ya Mungu kwa damu ya Yesu katika hiyo mikono. Ninaachilia nguvu ya Mungu. Kila utakachoshika kilichokufa kifufuke. Naachilia nguvu ya ufufuo katika mikono yako. Naachilia nguvu ya mafanikio katika mikono yako. Naachilia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, huo moto wa Roho Mtakatifu uteketeze mauti katika mikono, mauti katika mikono, laana katika mikono, iondoke kwa jina la Yesu, iondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mikono iliyoibiwa ninaamuru irejeshwe. Roho ya chuma ulete, achia hiyo mikono, achia hiyo mikono, maana damu ya ukombozi, damu ya Yesu inapita. Hayo maneno, hayo matamko kwamba hautafanikiwa, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Tangu leo Mungu akufanikishe, agano likuinue, agano likuinue, uaminifu wa Bwana ukufunike kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Dhambi zako zifutwe, dhambi zako zifutwe, dhambi zako zifutwe. Maneno ya kutokufanikiwa yafutwe saa hii kwa jina la Yesu. Uliojinenea tunayafuta kwa damu ya Yesu. Kumbukumbu katika ardhi, kumbukumbu katika historia kwamba hautafanikiwa, maagano ya kifamilia yanayokurudisha nyuma, maagano ya kifamilia yanayoleta umaskini, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nafuta hizo kumbukumbu katika ardhi, nafuta hizo kumbukumbu katika nyota, katika mwezi, kwa jina la Yesu. Mbingu zako zifunguke, mbingu zako zifunguke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wako, anza kunena.
Nena kwa lugha. Rabokosikaka randorobosaka ripapakosikiki randikorobosaka ribababasaka rabobokosikika ribobokosika asantatorobosaka ririrokorandana ribobokosikiki asantorobosika ririkorobosike asorobondorobosa esarabababa. Asante Mungu wa milele, asante Bwana wa mabwana, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante Mungu wa milele. Utukuzwe Bwana kwa kuliinua kanisa, kwa kuliinua kanisa, kwa kuliinua kanisa kiuchumi. Tunatangaza kuanzia leo mahali hapa, kila anayekuja kusali atafanikiwa kiuchumi, atafanikiwa katika kazi. Pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana katika kazi zako, pokea kibali cha Bwana. Natakasa vyeti vyako, natakasa elimu yako, natakasa elimu yako kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Pepo wa maskini, roho ya umaskini, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Spirit of poverty, spirit of poverty, spirit of poverty, out in the mighty name of Jesus, out in the mighty name of Jesus, out in the mighty name of Jesus, out in the mighty name of Jesus. Roho ya umaskini, vunjika, achia watu wa Mungu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Umaskini wa kurithi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Laana za kifamilia, toka kwa jina la Yesu. I break generational curses. I break generational curses. I break generational curses. Kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Zinavunjika, zinavunjika hizo laana, zina kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Spirit of stagnation, roho ya kukwama, vunjika hiyo mipaka iliyowekwa katika ulimwengu wa roho, mipaka iliyowekwa na nguvu za giza, mipaka ya kiuchumi na ivunja, vunjika kamba za mauti, vunjika kamba za mauti, vunjika kamba za mauti, vunjika kwa jina la Yesu, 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 vunjika. I release the holy anointing. I release the holy anointing. I release the holy anointing katika maisha yenu. I release the holy anointing. Umaskini uachilie maisha yenu, uachilie maisha yenu. Pokea upendo wake Mungu, pokea upendo wake Mungu, pokea upendo wake Mungu, pokea upendo wake Mungu, pokea upendo wake Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Gusa uchome, gusa uchome, gusa uchome, gusa uchome, gusa uchome kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa miungu, asante Mfalme wa falme, asante Mungu mwenye nguvu. Raboko sakaka, randoko sika, randorobosaka, randorobosika, randorobosaka, ripokosikika. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Mfalme, wewe ndiye Mweza, wewe ndiye nguvu yote, wewe ndiye Bwana. Unayetenda kazi pamoja nasi, anakutupatia mema yote. Utukuzwe Bwana, uinuliwe Mfalme, utukuzwe Bwana, uinuliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Gusa maisha yao, gusa maisha yao. Natangaza roho ya ukoma, spirit of stagnation, iachie maisha yako, iachie maisha yako, iachie maisha yako. Generational curses, generational curses, Asante Mungu wa neema, asante kwa mahali hapa, asante Mungu uliyekaa, asante kwa mahali uliyekaa. Rapoko sakata, rapoko sakata, okatarasa, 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 okatarasa. Utukuzwe Bwana, utukuzwe Bwana. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Naachilia baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enenda kwa ushindi ukamtumikie Mungu. Naomba uketi. Ukisikia kuendelea kuomba, usikate ile wimbo. Endelea kuomba, maisha ni ya kwako. Tunapotoa sadaka, viongozi, kama kuna matangazo, mchungaji au naye ratibu, vyovyote. Karibu. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao umekuja una mahitaji ya maombi, nguvu za Mungu ziko hapa. Huna sababu ya kuwahi mahali, nguvu za Mungu ziko hapa. Ni vizuri kama nini kukaa nyumbani mwa Bwana. Nguvu za Mungu ziko hapa. Umekuja unahitaji maombi, usifanye haraka kuondoka, lakini unawahi ofisini, anza kuona Mungu akikupeleka hatua nyingine ya maisha. Amekusudia kukubadilisha. Uamuzi wa kubadilika ni wa kwako. Uamuzi wa kumiliki na kutawala ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbuka jioni tunaendelea na semina Funguo za Ufalme wa Mungu, na kuna ambao tumebariki Bwana. Asante kwa ajili ya mtumishi wako uliyempaka mafuta ya Bwana kwa ajili ya lile ambalo ni kusudi la moyo wako ya Mungu. Asante Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo unabadilisha maisha ya watoto wako. Nasi e Bwana tunakuja tena mbele zako asubuhi hii kwa sadaka. E Mungu, ninakuomba uzikubali na kuzipokea sadaka za watoto wako. Uzikubali e Bwana, ukanyoshe mkono wako kuwabariki katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Wale ambao.
Uwepo wa Mungu, Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Usinyamaze, endelea kuimba, endelea kuimba. Mungu yuko mahali hapa, Mungu yuko mahali hapa kukuhudumia.
Tunakuinua Bwana, pokea sifa milele.
Shukuru Mungu kwa hitaji lako, shukuru Mungu kwa hitaji lako.
Tunakubariki Bwana, pokea sifa milele. Bwana, pokea sifa milele.
Oh. Usijihesabie haki, mwambie Mungu akusamehe. Usijihesabie haki, hakuna shida ambayo haina sababu. Usijihesabie haki. Roho wa Mungu yuko mahali hapa. Roho mtoa uzima ni Mungu anayeponya, ni Mungu anayeponya, ni Mungu anayeponya. Nasikia nguvu zake. Rabababa, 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 kontantarabasa, rabababa, ribababa, kontantarabasa, rabababa, rabukusiki, santa rabakos, sante Roho Mtakatifu, sante Mungu aliye hai, rabababa.
Tunakubariki Bwana, pokea sifa milele.
Yes, Jesus. Thank you. Thank you, Holy Spirit. Tunakutukuza Bwana. Asante, asante Roho Mtakatifu kwa uwepo wako. Nasi Bwana tunashuka mbele zako. Asante kwa nguvu zako. Tunaomba toba na rehema ya Bwana kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya nafsi zetu. Ee Mungu, tunajipatanisha na madhabahu yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasi Bwana tunakuja kwenye madhabahu yako, tunalipa ee Bwana damu yako Yesu iliyomwagika msalabani kwenye kila madhabahu, kwenye kila madhabahu, madhabahu za kiganga, madhabahu za kichawi, madhabahu za mizimu zinazosimama ee Bwana kutesa watoto wako, nasi tunaliachilia roho lako ee Bwana kusimama kinyume na kila nguvu za magonjwa, kusimama kinyume na kila nguvu za mateso, nguvu zote za giza, tunaamuru moto, moto wa Roho Mtakatifu kushuka hapa, kushuka hapa, kuunguza, kuunguza kila kusudi la ibilisi. Shetani, sikia, una masikio, una mamlaka, una mamlaka, una mamlaka, una mamlaka, una mamlaka, una mamlaka hapa sasa. Achia miili ya watoto wa Mungu kwenye hizo tumbo, kwenye hayo tumbo, kwenye viuno, kwenye mifupa, kwenye mishipa, kila kusudi la giza tunaachilia damu ya Yesu. Tunapiga kila eneo, tunapiga kila eneo, tunapiga kila eneo, kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye tumbo, kwenye vifua. Achia nafsi za watoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Rabasanda rabakoria, rabashaka rabakosa, rikomo rabasaka rabakori, ripashanda rabasoko, karabasaka rabakoria, kwa jina la Yesu. Ripashaka rabakosa.
Kwa damu ya Yesu Kristo,
Kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu ya asili, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya asili tunaipiga, nguvu ya asili tunaipiga, nguvu ya asili tunaipiga kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo.
Rinda la basaka la bakoria, la kokoria manda la basaka, ramashekeria mando, mandoro bosekeria mando, rinda la basaka la bakoria, rabashaka la bakoria, rakokoria mando. Tunapiga kila roho ya uganga na uchawi kwa damu Yesu, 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 kwa damu Yesu. Rabasaka la bakoria, rimanda la basaka la bakoria, rikokorobosekeria mando roboseke, rinda la bakori kikiria mando roboseke, manda la basaka la bakoria, rapakoko ya mando. Mandoroboseke ya mandoroboseke, rinda la basaka la bakoria, la koko ya mandoroboseke, mandoroboseke ya mando. Rabasaka la bakoria, rabaseke ya mando. Tunaachilia hiyo damu, hiyo damu inapita, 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 hiyo damu inapita. Rabaseke ya mandoroboseke, rinda la basaka la bakoria, rapakoko ya mando, mandorobosaka la bakoria, la koko ya mandoroboseke, lindorobosaka la bakoria, la koko ya ndoroboseke, mandala baseke ya mando, mandorobokoko ya mando, mandiria koko roboseke, rapakoko, rikoko roboseke, rokoko ya mandoroboseke, rokoko ya mando, mandorobokoko ya mando, mandala basaka. Sante Mungu aliye hai, sante Yesu kwa ajili ya uaminifu wako, sante Yesu kwa ajili ya wema wako, sante Yesu kwa ajili ya uponyaji wako. Rabasaka rabakoria, rinda rabasaka rabaseke, ramasheke ya mando, rinda rabasaka rabakoria, lakoko ya mando, mando roboseke ya manda rabaseke, rindo roboko, ropoko, rapakoko ya manda rabaseke, ramasheke ya mando, rinda rabasaka rabakoria. Kwa damu ya Yesu Kristo, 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 tunaachilia uponyaji. Kwa damu ya Yesu Kristo, tunaachilia uzima. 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 Kwa damu ya Yesu Kristo. Rabasaka rabakoria. Rabosheke ya mando, linda rabasaka rabakoria, la kokoria manda rabasaka, rapoko, rikokorobosheke ya mando, manda rabasaka rabakoria, lindo robokokoria manda rabaseke, manda rabaseke ya mando, rapako, rikokorobosheke, rapako, ramasheke, rinda rabasaka rabakoria, rapako korobosheke. Mandoroboseke, rikokorobosheke ya mando, mandorobosaka rabakoria, kwa damu Yesu, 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 kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu Yesu Kristo. Rabasaka, ramasheke, rindoroboseke ya mando, mandorobosaka rabakoria, la kokoria mandoroboseke, rindorobokoko ya mando, mandoroboseke ya manda, mandiki ya mando, rabasaka rabakoria, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kazi za uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo zinapigwa, kwa damu ya Yesu Kristo zinapigwa. La kokoria mandorobosheke, lindorobokoko ya mando, mandorobosheke ya mandoroboseke, rabasaka rabakoria. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inakutakasa, hiyo damu inapita kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako, kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Rabaseke ya mandoroboseke, mandorobokokoriasaka, rabasaka rabakoria, rinda rabasaka rabaseka, namaseke ya mandorobosaka rabakoria, rikokorobosheke, mandiria kokoroboseke, rabashaka rabakoria, mandorobosheke ya mando, mandiria ko ropokoko ya mandoroboseke, rikanda rabasaka. Wewe ni Mungu mwenye neema na rehema. Rabasaka rabakoria, rapakoko, rikokorobosheke, mandorobokoko ya mando, mandiria saka rabakoria, lamaseke ya mandoroboseke, lamaseke ya mando, rapakoko ya seke, lamaseke ya mando, likokoroboshaka rabakoria, kalabasaka rabakoria, Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Natubu, damu ya Yesu initetee, ifanye upatanisho juu ya nafsi yangu. Naondoa nafsi yangu juu ya hiyo madhabahu iliyonikamata, madhabahu za familia, upande wa baba, upande wa mama. Tangu leo niko kinyume nazo, ninajiachanisha kwa sadaka ya Yesu Kristo pale msalabani, najishikamanisha na madhabahu ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo. Ninakomboa jina langu lililokamatwa katika hiyo madhabahu na kila urithi unaoambatana na madhabahu zisizo za Mungu. Ninajivua hilo vazi la giza, ninajivua, ninavaa vazi la haki. Shukuru Mungu. Rabababababa. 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 Touch the mighty name of Jesus. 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 Tumesikia nini madhabahu ametupa sasa, hamna uhalali. Touch the mighty name of Jesus. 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 Navua hilo vazi la kuzimu, navua hilo vazi la kuzimu. Ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu. Touch the mighty name of Jesus. Touch the mighty name of Jesus. Hayo masikio hayo masikio, napiga hizo madhabahu, achia hayo masikio, achia hizo fahamu, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo. Namimina damu katika hayo masikio, namimina damu katika hayo masikio, namimina damu, namimina damu, namimina damu. Kila madhabahu vunjika, madhabahu vunjika. Namimina moto, namimina moto, namimina moto, namimina moto, namimina moto, namimina moto juu ya hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya mila, madhabahu ya familia. Ewe bibi, ewe mama, achia, achia huyu mama, achia huyu mama, achia huyu mama. Hayo matambiko tunalipa damu ya Yesu, tunalipa damu ya Yesu, tunalipa damu ya Yesu. Hilo agano linavunjika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu. Randorobosaka, randorobosaka, randorobosaka. Baba tunaomba rehema, Baba tunaomba rehema, Baba tunaomba rehema, Baba tunaomba rehema, Baba tunaomba rehema. Tunamimina hiyo damu, tunamimina hiyo damu, tunamimina hiyo damu, tunaita hiyo nafsi itoke katika hayo maagano, itoke katika hayo maagano, itoke katika hayo maagano, itoke katika hayo maagano. Tunamimina hiyo damu kwa jina la Yesu, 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 ng'oka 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 kwa jina la Yesu. Chochote mlichorusha, chochote mlichorusha, tunakibatiza, tunakitapika, tunakikausha, tunakiharibu katika toba. Chochote mlichoweka, chochote mlichoweka kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya vyakula, tunakitapika. Maagano kwa ajili ya vyakula, maagano kwa ajili ya vyakula, maagano kwa ajili ya vyakula. Vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Mama, unasema huwezi kuomba, haya tuombe sasa. Simama tuombe. Anza kumshukuru Mungu. Tuombe pamoja, usinyamaze. Anza kuomba alafu tuone kama miayo itakuja. Mwambie Yesu asante. Nashukuru kwa kuniponya, nashukuru kwa wema wako. Anza kuomba, omba kwa sauti. Omba kwa sauti. Rababa kotanda rababa ribaba kosikakaka rababa kosakaka rababa kosakaka rakutira baba rababa kotira baba. Roho ya neema na maombi, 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 roho ya neema na maombi. Huo uadui juu ya madhabahu ya Mungu umevunjika. Huo uadui wa kuchukia ibada, wa kuchukia ibada umeharibika. Huo uadui kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nafsi yako inatakasika, nafsi yako inapatanishwa na Yesu aliye hai, inapatanishwa, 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 inapatanishwa. Yesu inapatanishwa, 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 inapatanishwa. Hayo maagano katika mwili yanaondoka, yanaondoka. Hizo chale tunazifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo uhalali unaondoka kwa damu ya Yesu, wa giza kukuzuia uombe, uombe. Simama. Naendelea, usinyamaze, utaendelea kuomba.
Asante.
Unasema mwanzoni ulikuwa ukiomba
Nikiomba yani ufahamu unapotea, nashindwa, naanza kupiga miayo, alafu nashindwa niendelee wapi, maneno yote yanapotea.
Na sasa hivi unajisikiaje? Anakusaidia kutoa hiyo. Unajisikiaje sasa hivi kuomba?
Sikia vizuri.
Tulivyoomba umesikia shida yote? Hamna.
Sijasikia shida yoyote.
Hamna shida yoyote.
Nashukuru kwa kweli.
Basi Mungu akubariki.
Amina baba.
Mungu akubariki. Ni madhabahu zimekuzuia, hazitakuzuia tena. Amen. Haleluya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila uchawi, kila uganga, kila manuizo ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia amani katika nafsi yako tangu leo. Achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Roho ya hofu. Shika tumbo. Nakomboa huo uzao, nakomboa huo uzao, nakomboa kila kifungo shika tumbo la uzazi, nakikomboa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Vunjika, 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 vunjika. Moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu. Nazidisha moto, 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 nazidisha moto. Chomoka kwa jina la Yesu, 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 chomoka kwa jina Kwa damu ya Yesu tunalivunja. Kwa damu ya Yesu natangaza ile utumwa hauna makao. Huo uzao ni wa Bwana, ni wa Yesu Kristo wa Nazareti aliyekufa msalabani. Ewe adui, hauna nafasi.
Unasubiri nini? Unasubiri nini? Sema. Unasubiri nini?
Afunga kinywa.
Unasubiri nini? Umeweka nini ndani yake? Hutaki kusema. Namimina moto. Namimina moto. Namimina moto. Namimina moto. Moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Sema.
Tamka. Tamka.
Moto wa damu ya Yesu. Haya, sema unasubiri nini? Sema nazidisha moto.
Jina la Yesu Kristo. Nakomboa hilo jina kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote nilipopeleka ninaamuru, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia, chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Nakuamuru, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia maisha yake, toka. Kwa jina la Yesu Kristo, achia nafsi yake. Faraja, uko wapi? Sasa unasikiaje? Yesu anataka kusaidia. Sawa? Yesu anataka kichwa kisikie. Unamwamini Yesu? Unaogopa? Baba, kwa jina la Yesu ninaamuru chochote kilichokinyume na chochote kilichopangwa na chochote kilichotoa ufalme wa Mungu. Achia kwa jina la Yesu. Achia maisha ya faraja. Achia maisha ya faraja. Achia maisha ya faraja. Kwa jina la Yesu Kristo. Namimina damu ya Yesu. Namimina damu ya Yesu. Nakomboa hicho kichwa. Nakomboa hizo fahamu. Nakomboa hizo fahamu kwa jina la Yesu Kristo. Hamna tena uhalali, hamna tena uhalali. Haya, achia fahamu zake, achia fahamu zake, achia fahamu zake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni wa heri kwa jina la Yesu Kristo. Kichwa bado kinauma? Hakiumi? Hakiumi kabisa au kimepoa? Hakiumi, kilikuwa kinauma. Sasa umemwamini Yesu. Yesu ni mfalme ndani yako. Sawa? Usiogope tena.
Na umeshaokoka.
Amen. Yule mtoto yuko wapi? Ya Bwana mtoto amelishwa, tunatubu kwa jina la Yesu kuhukumia yale maagano yaliyoambatana na kile kitu. Tunaachilia damu ya Yesu ndani ya mtoto huyu. Tunatamka uzima juu ya mtoto huyu. Navunja kila nguvu za giza, navunja kila mamlaka za kuzimu. Kila anachokula, kila anachokunywa, ziwa anayopita, anayonyonya, damu ya Yesu itakase. Baba,